Amanda. Yeah. Ah, niko fresh, niko poa. Asante Mungu kwa pumzi inayopumua na kuombea mama umenileta kwenye dunia. Leo nitafurahi kidogo minawe tukiongea. Kwanza pole kwa msiba, baba ametangulia. Najua na kazi nzito ya kuongoza familia. Kabla baba kufariki kuna mambo alitokea. Wapo waliopenda, wengine walichukia. Mama, we na baba najua ni ukoo mmoja, ila mama we na baba najua sio kitu kimoja. Umejaliwa hekima, busara na upendo, inshallah tafika mbali usipobadili mwenendo. Kuna baba wadogo hawakuwa nao makini, bado hawaamini kama ndo umeshika mpini. Waongo, wanafiki, wamejawa ufitini, wanangoja uteleze ili wakupige chini. Hey, we love you mama. Hey mama, tunakupenda sana. Hey mama, we love you mama. Hey mama, tunakupenda sana. Yeah. Tukificha maradhi kifo kitatumbua. Mama, tusipoziba ufa hakika tutajenga ukuta. Kuna mambo ya msingi ni lazima kuyaongea. Mama, sio kwa baya, ni kujenga familia. Baba alikuwa mkali, mama mwenyewe unajua. Yani tuliishi kwa tabu japokuwa ni wakishua. Sio sisi tu, mpaka wageni walikimbia. Kuhusu kaka yangu Ibra natumai ulisikia, naye alikimbia, ameacha mke na watoto pia. Wengine walipotea tu, hatujui wako wapi. Sema neno kuhusu hili mama, tutoe wasiwasi. Mama, njaa ikiuma tunaruhusiwa kusema, ukikosea tunaruhusiwa kuongea, au ndio kama baba mtu mzima akosei? Nina zawadi yako siku yako ya birthday. Hey, we love you mama. Hey mama, tunakupenda sana. Hey mama, we love you mama. Hey mama, tunakupenda sana.
Mama, ili la mwisho, najua unajua kuwa ukishatengwa na familia yako huruhusiwi na unapoteza sifa za kushiriki kwenye vikao vya maendeleo ya ukoo. Lakini shangazi Halima na wenzake, mbona bado nawaona kwenye vikao vya ukoo na walishatengwa na familia yao? Sema kitu kuhusu hili mama. All the best ma. Wajukuu zako nyumbani wanasubiri nirudi na chochote kitu. Acha nikatafute.